Tatizo la kukatika kwa umeme linatajwa kukwamisha miradi mikubwa ya maendeleo hasa ya maji na kupelekea wananchi kutokupata huduma hiyo kama inavyostahili. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, Dr. Christine Ishengoma mkoani Arusha wakati alipotembelea miradi mbalimbali ya maji ya kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Arumeru, ambapo miradi hiyo inatekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira AUWSA, ikiwemo mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya bilioni 520. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amesema ataendelea kusimamia pamoja na kufuatilia kwa ukaribu ili kuhakikisha azma ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kumtua mwanamama ndoo kichwani inakamilika. Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira AUWSA Justin Rujomba amesema ataendelea na utekelezaji wa miradi ya maji na kuahidi kuyafanyia kazi masuala yote yatakayotolewa maelekezo ili kuweza kufikisha maji katika maeneo yote ya pembezoni mwa mji na maeneo ya jirani yaliyopitiwa na mradi huo.
Kwa kweli tumeona mradi unakwenda vizuri, tumeutembelea wote, tumeona mambo mengi, tumeona mabwawa, tumeona mradi ukuwa, mradi unachukua, ni mradi mkubwa sana, mradi wa pili mkuu ukubwa Tanzania, mradi wa kwanza ukiwa wa Lake Victoria ambao unachukua maji Lake Victoria kuja mpaka Tabora, na huu ndio wa pili ambao una shilingi kiasi cha shilingi milioni 520. Kwa hiyo kwa kweli ni mradi mkubwa sana na karibu umefikia asilimia 96.62, na kwa hiyo unakaribia kukamilika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna idadi ya watu wengi ambao wanapata maji kutoka kwenye mradi huu ambao tumeutembelea tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Una contribute hata majengo, kuna maofisi ambao wamejenga kama ofisi ya ambayo itakuwa ofisi yao ya ambayo watakuwa wanaitumia ya mkoa na ofisi zingine za kanda. Na hapa tuliposimama tumesimama kwenye tenki la maji la lita milioni 10 ambayo ni tenki kubwa sana. Kwa hiyo kufikia sasa hivi mkoa wa Arusha kwenye hizi wilaya ambazo wanapata maji kutoka kwenye mradi huu ikiwepo Arusha, Arumeru na sehemu za Simanjiro kidogo, Karatu kidogo, kwa kweli wanapata maji ya kutosha. Tatizo ambalo tumeliona mpaka sasa hivi ni kidogo ni kuhusu umeme, wakati mwingine unakatika katika. Kwa hiyo umeme ukikatika, msukumo wa maji unakuwa sio mzuri, lakini wako mbioni, wameongea na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na watu wenyewe wanaoshughulika na mradi huu kuwa angalau kule kwenye vyanzo vya maji ambapo unavianzia umeme usiwe unakatika, usikatike, ikiwezekana wa maintain huo umeme uweze kuendelea, watu waweze kupata maji ya kutosha kila wakati.
Niahidi tu mbele yenu, sisi kama Wizara ya Maji tutaendelea kusimamia na kufuatilia kuhakikisha kwamba azma ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inakamilika. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa support kubwa ambayo anotupa, kwa sababu utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Tumeona huu mradi hatukupata changamoto yoyote. Sasa hivi upo zaidi ya asilimia 90, na kwa hiyo mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunaukamilisha kwa wakati ili uweze kukamilika na ile azma itakapofika 2025 kwa hapa Arusha tu ya asilimia 100. Maelekezo ambayo tunayatoa kwa mamlaka yetu hii ya AUWSA na bodi ni kuhakikisha haya maeneo ya pembezoni yanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama, lakini haya maji ni toshelevu. Mahitaji ya jiji la Arusha ni lita milioni 109. Tunajua mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita milioni 200. Kwa hiyo maji haya toshelevu basi yafike maeneo mengine. Tumeona eneo la Monduli kumekuwa na changamoto. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametuelekeza kwamba maji haya yafike Monduli, na tupo hatua za mwisho kabisa za kumpata mkandarasi kuhakikisha maji haya yanafika Monduli, na maji haya yameshafika pia maeneo ya Mererani. Kitu tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumeshapata wakandarasi dola milioni 500, zaidi ya trilioni 1. Tumejipanga vizuri kuhakikisha miradi hii tunaikamilisha ili iweze kuwanufaisha. Miradi hii mikubwa ya kimkakati imekuwa suluhu ya kutatua changamoto ya maji kwa maeneo mengi sana. Kwa hiyo tuwaombe waheshimiwa viongozi wetu wa kamati yetu tuendelee kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali toshelevu.
Kwa maana ya ujenzi wa miradi ya kimkakati ili kuhakikisha kwamba tunawafikia Watanzania wengi na ile dhamira ya rais wetu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani iweze kutimilika.
Takriban wateja 4400 wa maji taka wameshaungwa kwenye mfumo. Mfumo mpya wa maji taka umeanza kutumika baada ya mabwawa mapya yaliyoko Terati na mtandao wa bomba za maji taka kukamilika. Kuna kufunga mtandao wa kupima mtambo wa kupima ufanisi wa dira za maji, yani water meter testing bank. Mamlaka imefanikiwa kununua vitendea kazi pamoja na mitambo mbalimbali ya kisasa ya kusaidia utendaji kazi. Mradi umesaidia upatikanaji wa ajira kwa watu wapatao takribani 2000 wakati mradi unatekelezwa, ikiwemo watu 200 kutoka nje ya nchi na watu 1800 kutoka ndani ya nchi. Changamoto ni kuchelewesha kupata msamaha wa kodi ya njeni kwa wakandarasi na wataalamu washauri. Changamoto nyingine ilikuwa ni uhaba wa baadhi ya vifaa vya ujenzi, mfano saruji. Kuna kipindi saruji ilikuwa ni changamoto kubwa, na malighafi ya utengenezaji wa bomba za chuma uliojitokeza mara kadhaa. Changamoto kubwa iliyojitokeza wakati wa kuanza uendeshaji na mgao wa umeme ambao umesababisha kufanya uzalishaji kuwa wa maji kwa sasa kuwa machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni changamoto ambayo kwa sasa hata ninavyoongea inaendelea. Kuna mgao wa umeme.